Naam, tuelekee katika kaunti ya Mandera ambako matumaini ya wenyeji sehemu ya Mandera hasa wanaokamilisha masomo ya shule za upili ukipenda sekondari kujiunga na chuo chochote kile sasa yameanza kuongezeka. Hii ni baada ya kuanza kwa ujenzi wa chuo cha anuwai cha umma cha kwanza. Mtazamaji, narudia, chuo cha anuwai cha umma cha kwanza katika kaunti ya Mandera. Kama anavyoarifu mwanahabari Hamza Yusuf, Mandera haijawahi kuwa na chuo chochote cha umma hata kile cha anuwai.
Tangu Kenya kujipatia uhuru, wenyeji wa Mandera wanaokamilisha masomo ya sekondari wamelazimika kuja eneo la kati mwa nchi na maeneo mengine kupata masomo ya chuo chochote kile vikiwemo vya anuwai. Subira yao ya miongo kadhaa sasa imevuta heri kwa kuanzisha ujenzi huu. Kadri mafundi wanapochimba kuinua misingi ya jengo hili, ndipo matumaini ya wenyeji ya kupata taasisi ya mafunzo ya baada ya sekondari yanapoongezeka.
Once this college will come up, our children who are going 1,200 kilometers to look for secondary education will do their education here, and that problem will be solved.
Hata hivyo, ujenzi huu umekumbwa na changamoto si haba.
Kwanza maji hapa Elwak ni maji ya chumvi, ni maji ya chumvi kwa mjenzi hairuhusiwi kwa sababu inakula chuma.
Aidha, mchanga wanaotumia unatoka umbali wa kilomita 200 ambapo ni upande wa Somalia. Na huku Wakenya wasioasili waliokuwa wakifanya kazi hapa wakidinda kurejea kazini eneo hili kwa kuhofia usalama wao, kwenye ujenzi huu wapo Wakenya wasioasili. Je, wanahofia usalama wao?
Na mimi nimekaa hapa kutoka 2009 niko hapa. Alafu vile nimekaa hapa Elwak mimi sijawahi ona shida hata kidogo. Hata wakati kulitokea mikasa tulienda nyumbani kidogo kama Christmas hivi, alafu tukarudi.
The workers there are all Kenyans from other parts of the country. So the question of insecurity, which is for which we are branded, is not actually an issue in this place.
Vijana wengi wa eneo hili wamechukulia mpango huu wa ujenzi kwa fursa nzuri ya kujipatia ajira.
Hiyo inanihusu hasa vijana wa rika yangu walipata fursa kuu ya kusoma sahi, ingawa wengi wao walienda sehemu mbali down country kutafuta kazi.
Chuo hiki kinatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu endapo mzigo unaoandama utapata utatuzi. Japo hawajawasilisha malalamishi haya kwa idara husika, wanatumai kwamba kilio chao kitasikika. Wanasema pindi tu chuo hiki cha anuwai kitakapokamilika, bila shaka kitafaidi wenyeji wengi wa eneo hili. Hamza Yusuf, KTN Leo, Mandera.